Biblia ni neno la Mungu, pamoja na kwamba lina waandishi kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, kina Paulo, kina Musa, kina Elia, kina Daudi na kadhalika. Rafiki yangu, Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini nasema kwamba Biblia ni neno la Mungu? Ni kwa sababu wote walioandika waliandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa maana hiyo, hawa waliandika yale walioandika si kwa sababu yao wenyewe, si kwa uwezo wao wenyewe, bali kwa kuongozwa na Mungu. Ndio maana Biblia nzima huwezi kukuta inakinzana. Ukiona Biblia inakinzana, ujue ni uwezo wako wa kuelewa ni mdogo. Kwa hiyo kabla ya kusoma Biblia, neno la Mwenyezi Mungu, hakikisha umemwomba Mungu akupatie Roho yake Mtakatifu ili aweze kukusaidia kupata fasiri sahihi ya kile ambacho unakisoma. Lakini pia Biblia kadri unavyosoma inazungumza na wewe. Biblia haikuandai kuzungumza na watu wengine. Biblia inakuandaa wewe kukutana na sauti ya Mungu katika neno. Kwa hiyo kwa kusoma kwetu Biblia tunamsikiliza Mungu anasema nini nasi. Kwa kuomba kwetu, kuchukua muda na kuomba, kupiga magoti, tunaomba Mungu nafasi ya kutusikiliza sisi. Kwa hiyo namna njema na bora ya kumsikiliza Mungu ni katika kusoma Biblia. Je, unasoma Biblia? Tafsiri yake ni je, unasikiliza sauti ya Mungu? Yale ambayo Mungu amezungumza kupitia watumishi wake, Mungu amezungumza kupitia manabii, je, unapata kuyasikiliza kupitia kusoma Biblia? Ewe Mkristo mwenzangu, hata usio Mkristo, tafuta Biblia, soma Biblia, ifahamu Biblia kama neno la Mungu linalotaka kutuponya, linalotaka kutuokoa, linalotaka kutuonyesha Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu, Mungu wa kweli. Barikiwa sana na Bwana aendelee kuwa pamoja nawe. Amen. Tupo katika jamii ambayo imepoteza sura ya familia. Familia zimekuwa na vitisho. Familia zimejawa na huzuni, familia zinalia, familia hazina furaha. Watu hawaelewi wafanye nini ili familia yao iwe bora kama ya fulani. Rafiki yangu, haitakaa ikatokea familia yako ikawa nzuri kama ya fulani, lakini kuna namna ambavyo Mungu ameandaa njia ya kuifanya familia yako iweze kuwa na furaha. Leo hii ninakuja kwako nikiwa na kitabu hiki cha Siri ya Ustawi wa Familia. Siri ya Ustawi wa Familia. Nilikuwa nadhani familia ni jambo rahisi, familia ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa mwanadamu, familia ni kitu ambacho unaweza kutengeneza wewe mwenyewe. Nikagundua ya kwamba familia ni mpango wa Mungu. Na kwa kuwa ni mpango wa Mungu, anazo njia maelfu ya kuweza kutufanya tuifurahie familia. Ustawi wa Familia. Jitafutie kitabu hiki, kipate kitabu hiki, kitakuonyesha namna familia ilivyo ya maana, familia ilivyokusudiwa na namna bora ya kufanya familia kuwa na furaha. Mungu akubariki sana. Leo nina vitabu viwili mkononi mwako, natamani niviwasilishe kwako kwa namna hii na njia hii ya video fupi fupi. Ninaanza na kitabu cha Geuza Mwelekeo wa Afya Yako. Geuza Mwelekeo wa Afya Yako. Kitabu hiki ndani yake kimejawa magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na mtindo wa maisha yetu. Lakini si tu kujaa magonjwa ambayo yanasababishwa na mtindo wa maisha yetu, lakini pia imejawa na fumbuzi, njia nyingi za namna ya kuweza kuepuka magonjwa haya. Geuza Mwelekeo wa Maisha au wa Afya Yako. Kwa mara nyingine, kitabu hiki kinakupa wewe mamlaka ya kubadilisha mtindo wako wa maisha ili usikutane au usipate magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha. Kwa hiyo kitabu kitakueleza namna gani unywe, namna gani ule, ule nini, unywe nini na kanuni mbalimbali za afya. Mungu akubariki sana. Kitafute kitabu hiki utakipata, na bei yake hata haizidi 6,000, ni 5,600 tu. Jipatie kitabu hiki cha Geuza Mwelekeo wa Afya Yako. Lakini pia nina kitabu kingine kizuri, Jipatie Amani Moyoni. Huwa ninawaambia watu hichi kitabu ni jipe raha mwenyewe, kwa sababu ni kitabu ambacho kimejawa na matumaini, kimejawa na upendo wa Mungu, yani namna ambavyo Mungu anampenda mwanadamu, kimejawa na habari hizo hapa ndani, lakini namna ambavyo mdhambi anamhitaji Kristo. Unajua leo wanadamu wamekata tamaa kwa jinsi ambavyo wapo, lakini ukipata kitabu hiki kitakuonyesha pamoja na kwamba umechoka, umelemewa, umekuwa mzito, yani dhambi imekuchakaza, kitabu hiki kitakuonyesha namna ambavyo unamhitaji Kristo. Kristo ambaye anatusamehe dhambi, Kristo ambaye anatusafisha udhaifu, Kristo ambaye anatufanya kuwa viumbe wapya, Kristo ambaye anaweza kufufua waliokufa, Kristo ambaye anaponya wagonjwa. Hitaji la mdhambi kwa Mkristo. Lakini pia rafiki, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, kitabu hichi cha Jipatie Amani Moyoni kinamtaka Mkristo kukua kiroho. Kitakueleza namna ya kufanya maombi, namna ya kusoma neno, njia sahihi ya kukua kiroho. Kitakuhitaji. Hakikwambii tu uishie kuwa Mkristo, lakini kitakusaidia ni kwa namna gani uweze kukua kiroho, uweze kukua katika Kristo. Maana yake ni kwamba kitakupatia maarifa ya kumjua Mungu. Unajua binadamu wengi leo tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Kwa hiyo tunapaswa kusoma vitabu, kusoma Biblia ili kitueleze Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo kitakupatia maarifa ya kumjua Mungu, kitakupatia fursa ya maombi. Watu wengi leo hawajui namna ya kuomba, hawajui waombe nini, hawajui waombeaje, hawajui kwa nini waombe. Kitabu hiki kitakupa fursa ya maombi. Lakini zaidi sana kitabu hiki kitakufundisha namna ya kushughulika na mashaka. Hayo mashaka ulio nayo, hayo mateso unayoona, Hizo dhoruba unazopitia katikati ya wakati mgumu, kitabu hiki kina ufumbuzi, kinakuonyesha namna ya kushughulikia mashaka ulio nayo. Unajua, mwanadamu anaweza asikusaidie, si kwa sababu hana uwezo, ila kwa sababu masaa yote na muda wote hawezi kuwa pamoja nawe, lakini yupo mwamba, yuko Yesu Kristo ambaye nyakati zote yuko pamoja naye. Kwa hiyo huyu ukimweka katika ukimpatia maisha yako na maisha yako yakiwa mikononi mwake, utakuwa salama. Lakini kitu kikubwa ambacho kinapatikana ndani ya kitabu hiki ni kufurahi katika Bwana. Tunahitaji kufurahi katika Bwana. Tunawezaje kufurahi katika Bwana? Kitabu hiki kitakwambia. Katikati ya magumu, furahi katika Bwana. Katikati ya mambo mazuri, furahi katika Bwana. Katika sherehe yako, furahi katika Bwana. Katika nyakati ambazo za machozi na za huzuni, furahi, furahi, furahi katika Bwana, kwa sababu lipo tumaini lenye baraka, lipo tumaini kuu kwake amwaminie Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Nitaendelea kuleta vitabu kadha wa kadha ambapo nikiwa na pendekezo la kwamba uvipokee katika mikono yako na kuweza kuvisoma. Mungu akubariki sana. Langu jina mwinjilisti wa vitabu Michael Joseph Dafo, na Mungu akubariki.